Iqra FM.
Okay, dakika ya 20 tangu ilipotimu saa 2 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, msikilizaji wa Radio Iqra FM, bado tukiwa kwenye asubuhi njema ya 101.1 Iqra FM, elimu na matendo. Tukihakikisha kwamba tunazungumza yanayozungumzika zaidi ndani ya asubuhi njema ya leo hapa, msikilizaji wa Radio Iqra FM. Niliahidi kwamba muda si mrefu hapa tutaungana na wenzetu wa jeshi la zimamoto na uokoaji kwa mkoa huu wa Mwanza kuweza kuzungumza masuala ya hapa na pale kuhusiana na jeshi hilo, lakini mada kubwa ambayo tunaizungumzia hapa msikilizaji ni kuhusiana na kwamba ni hatua gani za awali inapaswa kuchukuliwa inapotokea ajali ya moto kabla ya mamlaka haijafika eneo la tukio, kwa sababu tukifahamu itakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini pia naye msikilizaji utapata nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuuliza swali lako kupitia nambari 07 0758 54 13 33, 0758 54 13 33. Humu ndani niko na mkaguzi msaidizi wa jeshi hilo Saidi Sekibojo niko naye lakini pia niko na Constable Joseph Salfa ambaye niko naye humu ndani, anatoka kitengo hiki cha uokoaji. Kwa hiyo hapa tutazungumza nao vizuri zaidi kuhakikisha kwamba mada hii tunaiweka wazi, lakini pia tunapata uelewa zaidi kuhusiana na kila ambacho kitakachozungumziwa kwenye mada hii. Tunaanza na mkono wangu hapa wa kulia kuweza kuzungumza hapa, kujua naitwa nani, maana hapa majina tu nimetambulisha, niko na fulani na fulani, lakini ni mtu hafahamu, hasikii sauti kwamba ni nani huyu ambaye anayezungumza kwa sasa. Habari za majukumu?
Asante. Kwa majina naitwa Fire Constable Joseph Salfadoa, ni askari wa jeshi la zimamoto kutoka mkoa wa Mwanza, nipo kitengo cha uokozi.
Okay, ni namna hiyo, yupo kwenye kitengo cha uokoaji okozi, kwa namna jinsi ambavyo amejitambulisha. Lakini mkono wangu wa kushoto hapa niko naye pia hapa afande hapa. Habari za majukumu?
Majukumu ni mema. Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi Saidi Sekibojo, ni askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza, niko kitengo cha uokoaji.
Okay, yupo kwenye kitengo cha uokoaji msikilizaji, manake iko hivyo zaidi. Tumewasikia sasa sauti baada ya mimi hapa kuwatambulisha tu majina, lakini sauti tumezisikia zaidi. Karibuni sana kwenye studio za 101.1 Iqra FM, elimu na matendo.
Tunashukuru sana.
Okay, mada iko mezani hapa, kila mtu anatamani zaidi kufahamu ni nini kifanyike, hatua gani ambazo zinapaswa zaidi na zaidi kuweza kuchukuliwa, kwa sababu tukipata hatua hizo tukazifahamu, maana yake itakuwa vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kumbe inapotokea hivi inapaswa tufanye hivi na hivi ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuweza kutatua changamoto za hapa na pale. Kwanza tunataka kufahamu zaidi neno lenyewe zimamoto, baadaye tuelezee jeshi la zimamoto. Kuna mwingine anasikia tu jeshi la zimamoto lakini hajui linahusika na nini. Lakini pia kuna mtu anasikia tu zimamoto ni nini, uokoaji ni nini. Karibu.
Tunashukuru sana mtangazaji. Tukianza kwanza ili kuleta uelewa, watu waweze kuelewa jeshi la zimamoto na uokoaji. Jeshi la zimamoto na uokoaji ni taasisi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imepewa mamlaka ya kutoa elimu dhidi ya majanga mbalimbali, lakini pale ambapo itatokea basi kuweza kutoa huduma ya uokoaji katika matukio mbalimbali, kwa maana ya kwamba neno uokoaji ni pana, ziko aina tofauti tofauti za uokoaji. Nikielezea kwa uchache, kuna uokoaji wa majengo, kuna uokoaji wa majini, kuna uokoaji wa anga, kuna uokoaji wa maeneo ambayo yenye miinuko mirefu lakini yenye Mabonde marefu, tunasema ni high and low angle rescue. Kwa hiyo mwaka 2007 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji rasmi lilianzishwa kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Si kwamba lilikuwa halipo, lakini rasmi ili kufahamika kama jeshi, sheria namba 14 ya mwaka 2007 ndiyo iliikasimia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuwa rasmi kwa ajili ya kutoa huduma hizo. Wengi wanafahamu kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wapo kwa ajili ya kuzima moto tu. Ni uelewa ambao kidogo haujawekwa katika wigo wake mpana. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lipo kwa ajili ya kutoa elimu ili hayo majanga yasitokee, na pale ambapo yanatokea watu waweze kujisaidia ili kupunguza madhara makubwa kutokea. Na ndio maana mada ya leo imekuja nini ambacho mwananchi anatakiwa kufanya kabla ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika au kabla ya mamlaka kufika eneo la nini la tukio, ili kutoongeza madhara ambayo yamesababishwa na nini na tukio.
Tukio. Sawa, ni namna hiyo tumejaribu kupata utangulizi huo. Twende kwenye mada yenyewe zaidi kwamba ni hatua zipi napaswa kuweza kuzichukua zaidi.
Katika siku ya leo tutaelezea hatua kadhaa kama hatua 5. Nikimkaribisha mwenzangu akianza na hatua ya awali ambayo ni ya umuhimu sana sana sana. Endapo wananchi wataifanya hii katika uhalisia wake, basi ni dhahiri ya kwamba madhara ambayo yanatokea kwa ukubwa wake hayawezi kuendelea kutokea.
Okay.
Asante, nashukuru sana afande kunipa nafasi hii. Kwanza awali, kabla ya yote, kabla ya kuwafahamisha mwananchi anatakiwa achukue hatua gani za mwanzo kabla mamlaka husika hatujafika kwenye eneo husika, tuwafahamishe kwanza umuhimu wa kutoa taarifa mapema kabla ya tukio halijao kubwa. Hatua ya kwanza ambayo mtu mwananchi anatakiwa achukue, cha kwanza kabisa anatakiwa atoe taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji kupitia namba 114. Hatua ya pili, anatakiwa aangalie ni namna gani anaweza akaudhibiti ule moto, au labda yes, huo moto unaweza yani usiendelee kuwa mkubwa before sisi hatujafika kwenye tukio, kwenye eneo la tukio. Hiyo inaweza ikasaidia yani yeye mwenyewe kujiokoa na kuchukua tahadhari mapema. Na kitu kingine, anavyotoa taarifa kwa wananchi wengine, sasa hii inatoa elimu kwa wananchi wengine. Kuna changamoto kubwa sisi tunaipata. Leo hii umeniambia hapa, labda tuna Bwana Ikra, umeniambia nimepata shida ya tukio, nyumba inawaka moto. Umetoa taarifa wakati, lakini kuna changamoto moja inatokea, mimi nashindwa nifika vipi kwa wakati. Changamoto ya barabara.
Okay. Changamoto ya barabara. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kuwapigieni simu.
Simu
Namba ngapi?
114.
114.
Namba ya dharura ya kupiga jeshi la zimamoto na uokoaji ni 114.
4, okay. Kwa hiyo nikipiga zile mtakuja. Lakini sasa kabla sasa sijawapigieni nyie.
Yaani hiyo kwa wakati
Manake na umesema kwamba changamoto inakuwa ni barabara muda mwingine.
yes, yaani hapo,
Sasa kabla sasa mimi si nimepiga, mimi huko nafanyaje?
yaani umepiga, yaani umenipigia simu kwa wakati 114. Yaani kuna ile mtu, yaani mpaka natolea changamoto ya barabara, kuna ile mtu anaanza kudhibiti ile moto, ameona moto unaanza kuwaka kwake, kumetokea shida ya moto, labda shoti ya umeme, hizo jiko la gesi limewaka, anaanza kudhibiti ile moto.
Pale moto unapofika sasa stage ya mwisho umemshinda, ndo anaanza kupiga nini?
Mm.
Simu. Na siku njiani tukutana barabarani, tukutana changamoto, magari yamejaa nini.
Okay. Okay.
Kwa hiyo pale unapopiga simu kwa wakati 114, sisi tunapokuja barabarani hata tukichelewa ndani ya dakika 5 tunakuta moto bado ni kidogo na tunaudhibiti kwa wakati, na madhara yanayotokea ni kidogo, hata yani sometimes hamna madhara kabisa.
Mm. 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 Okay.
Lakini pale unapoanza kupambana na moto, unapokuja kushinda na unatupa si changamoto, tunaonekana kama sisi tumeshindwa kufanya kazi yetu kwa wakati, lakini kumbe wewe ndo umefeli kutoa taarifa mapema.
Mm. Chanzo. Okay, kwa hiyo cha kwanza kabisa, kwanza unatoa taarifa na wapigia simu. Alafu mimi nikiwapigia simu nakaa pembeni kwa subiri sasa kwamba inakuwaje.
Yes. Hapana.
Okay. Kwa nini tulianza na utoaji wa taarifa?
Eh.
Kwa sababu ili jeshi la zimamoto na uokoaji wafahamu eneo fulani lina tukio, ni lazima wapewe taarifa.
Mm.
Na ndio maana tukaiweka ya kwanza kabisa kutoa nini? Kutoa taarifa. Kwa maana ya kwamba ukishatoa taarifa, hii taarifa iko katika nyanja mbili.
Mm.
Wananchi waelewe, kwa maana ya kwamba moto unatokea ndani kabla haujatokea nje, anafahamu mwenye jengo.
Ehe. Eh. Okay.
Kama anafahamu mwenye jengo, ina maana hata jamii jirani inakuwa haijafanya nini?
Mm.
Haifahamu kwamba kuna tukio ndani.
Ufahamu. Eh.
Sasa taarifa ni kwamba anapopiga 114 kuitaarifu jeshi la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya msaada mkubwa kufika, lakini mbili, anatakiwa kutaarifu majirani.
Eh. Mm. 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 Okay.
Anawataarifuje sasa?
Eh, eh.
Kwa kupiga nini? Kelele.
Okay.
Kwa maana ya kwamba kelele zinazoashiria kwamba kuna tukio la nini? La moto.
La moto. Mm.
Kwa sababu anapotoa ile taarifa, hatua inayofuata sasa tunashauri ya kwamba atoke au watoke eneo hatarishi.
Mm. Mm. Okay. Mhm. Kwamba akitoka tu.
Baada ya kuwa ametoa taarifa, watoke eneo nini?
Mhm. Hatarishi.
Hatarishi. Maeneo ambayo ni ya ofisi, ambapo kuna maeneo maalum ambayo yametengwa, tunasema eneo la kukutania wakati wa tahadhari au assembly point katika maeneo ya nini?
Mm. Mhm.
Ya ofisi.
Yes.
Lakini katika makazi yetu ni tuseme hatujatenga maeneo rasmi ya kufanya nini?
Mm.
Ya kukutania wakati wa nini? Wa dharura.
Mm.
Kwa hiyo wanaenda sehemu ambayo wao wanaona ya kwamba ni salama.
Okay.
Lile tukio hata litakapokuwa kubwa, na ikiwa ndani kuna vilipuzi ambavyo vinaweza vikalipuka, haviwezi vikaletea nini?
Mm. Mm.
Madhara.
Okay.
Baada ya kufika pale, nini ambacho cha umuhimu kabisa ambacho wanatakiwa kufanya ni kujihakiki walioko ndani ya jengo hilo, iwe ni nyumba ya makazi, iwe ni ofisi, kujihakiki idadi yao waliokuwepo ndani, wote wametoka au hawajatoka.
Mm. Hawajatoka. Mm.
Kwa maana ya kwamba ikiwa
Mm. Mm.
yuko ambaye hajafika eneo lile pale,
Mm. Mm.
wanachukua jukumu kwanza la kumtafuta.
Mhm.
Ni vitu ambavyo vinafanyika kwa haraka, sio kwamba mtafika tu mkae.
Mhm.
Mmefika pale, tulikuwa ndani, let's say ni nyumba ya makazi, tulikuwa ndani watatu, lakini hapa tumetoka wawili, mmoja yuko wapi?
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lazima tuulizane. Tumepiga kelele, majirani wamekuja, lazima tushirikiane kufanya nini?
Okay. Kuulizana.
Kuulizana mwenzetu yuko wapi.
Wapi? Mm.
Kwa maana ya kwamba wakati mwingine kwenye makazi tuna wale watu ambao ni walemavu, tuna watu ambao ni watoto, tuna watu ambao ni wazee, ambao utokaji wao unahitaji nini?
Ndio. Mm.
Msaada.
Msaada zaidi.
Yes.
Mm.
Ha.
Okay, ni namna hiyo msikilizaji, hatua hizo za awali ambazo zimejaribu kutajwa hapo, kupiga simu kutoka eneo la hatari na kupiga kelele pia, ili kusudi majirani pia waweze kufahamu kutokana na kile ambacho kimetokea kwa kweli. Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo za awali ambazo zimetajwa hapa na ndugu zetu hapa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini ni hatua hizo ambazo kwa hiyo mfano imetokea sasa ka jengo limeungua, yeye hapaswi kuweza kuhakikisha pengine kujaribu kufanya ka uokoaji hata wa awali yenyewe haipo, au yeye ni kutoa tu taarifa tayari.
Ya. Hapana.
Maana kuna wengine unakuta imetokea ajali, mfano tunatolee labda taa imeungua, Taa ile imeleta shoti, akahisi pengine zikatokea tukio kubwa, akaanza kukimbia kutoa vitu vyake na jambo kweli likawa, au hapaswi kuweza kufanya hivyo, ama inatakiwa tu kutoa taarifa na kutulia.
Okay, hapa tumeziweka katika hali ya mtiririko ili mtu aweze kuwa nini? Kuwa salama. Kwa maana ya kwamba ukichelewa kutoa taarifa, unapoanza kukabili wewe mwenyewe, ukishindwa alafu ndio unatoa taarifa, kumbuka hatutakuta lile tukio katika hatua ile ambayo ilitakiwa tuikute. Na ndio maana tukaanza toa kwanza taarifa, toka eneo hatarishi. Baada ya kutoka eneo hatarishi, jihakikishieni kwamba wote mpo.
Okay.
Kama hampo, hatua itakuja. Hey. Okay, baada ya kuwa mmefika eneo, kinachofuata ni kuangalia usalama wenu.
Okay.
Kwa maana ya kwamba mmeita majirani. Majirani pamoja na nyinyi mnatakiwa kuangalia nini? Usalama wenu.
Wenu.
Kwa maana ya kwamba wakati ule wa kutoa taarifa, mwananchi anatakiwa mfumo wake wa umeme aweze kuukata ili kuleta msaada wa haraka pale ambapo hata kama ni majirani wanakuja sasa kutoa msaada pasipo kuongeza nini? Kuongeza madhara.
Madhara.
Kwa hiyo mkishajihakikishia sasa usalama, usalama huu tunauangalia katika nyanja pana, kwa maana ya kwamba tunaposema kukabiliana na tukio la moto haimaanishi tu kuchukua maji na kumwaga kwenye moto. Hapana. Kwenye kukabiliana na moto kuna mbinu tofauti tofauti za kukabiliana na nini? Na moto. Kwa maana ya kwamba unaweza ukakabiliana na moto hata pasipo kutoa dawa ya aina yoyote, hata pasipo kumwaga maji kabisa, lakini moto ukafanya nini?
Na moto.
Ukaudhibiti.
Kabisa.
Kwa namna gani? Kupunguza vile tunasema sisi viwakio, vile vitu vinavyoungua katika eneo husika.
Husika. Okay.
Sasa utavipunguzaje? Ni baada ya kujihakikishia kwamba mimi ninapoingia kutoa vile ambavyo haviungui kwenye eneo ambalo kuna vitu vingine vinaungua, sitapata nini? Sitapata madhara.
Okay.
Hapo utakuwa umeshaanza hatua ya kukabiliana na nini?
Na moto
Na tukio kabla ya mamlaka haijafanya nini?
haijafika.
Haijafika.
Anasema anaitwa Mubaraka kutoka Mkundi. Anasema mbona jeshi la zimamoto mkipigiwa simu saa 2 mnafika saa 4? Kauliza swali hapo kwamba mkipigiwa simu bana, ilikuwa saa 2 inakuwa saa 4 mwisho wa siku. Sasa je, ni nini hasa anataka kupata ufafanuzi ndugu yetu hapa kuona inakuwaje na inakuwaje kuhusiana na jambo hilo. Tupate ufafanuzi kwanza hapa msikilizaji, baadaye tutaendelea kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa kile ambacho unaendelea kukiuliza hapa. Ufafanuzi ukoje?
Tunashukuru kwa Bwana Mubaraka kutoka Mkundi, kama nimeitamka vizuri, kwamba kwa nini jeshi la zimamoto na uokoaji wakipigiwa simu saa 2 wanafika saa 4. Nianze kusema jambo la kwanza, kama muhusika ndiye aliyepiga simu, sio yule aliyeona gari linafika. Ninaposema muhusika ni kwamba aliyenyanyua simu na kupiga huwa wanakuaga mashuhuda au mashahidi ya kwamba ni kweli muda tuliopiga na muda ambao gari imefika hawakuchukua muda sana.
Na kupiga. Okay. Fika.
Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wananchi wengi wanapoona tukio, wengine wanahisi ya kwamba linaweza likawa limetolewa taarifa.
Okay.
Kwa hiyo yeye akawa aidha ni kushuhudia au akaendelea na shughuli zingine za kufanya nini, za kutatua lile tukio.
Tukio.
Anapokuja mtu mwingine baada ya nusu saa au lisaa kutoa taarifa, inapofika gari, yule aliyefika nusu saa au lisaa kabla ya yule kupiga simu, ni lazima ataona kwamba gari imefanya nini, imechelewa, kwa sababu yeye atakuwa anahesabia muda ambao amefanya nini, Amefika.
Imechelewa. Okay.
Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, kama mwenzangu alivyoanza kuzungumza, wakati mwingine inategemea na majira. Yako majira ambayo hatuna barabara maalum ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji
Inapaswa ipite.
tunapitia hizi hizi ambazo wananchi wengine wanapitia.
Za umma.
Sasa changamoto tunayokumbana nayo, umewasha beacon, zile taa zinazowaka vimulimuli, umepiga king'ora na kinasikika, umepiga na honi, lakini kuna mwanazengo fulani na yeye anachukua advantage kwamba kwa sababu hii gari inakuja ndio nitapata chance sasa mimi kufanya nini?
Ya kupitia.
Kupita au kusindikizwa sasa nipite kwenye hii jam.
Okay.
Kwa hiyo anakomaa. Badala ya kuipisha gari anafanya nini?
Anakomaa.
Anakomaa. Ndiyo maana unaweza ukakuta umepiga simu, lakini baada ya nusu saa ndio gari inafanya nini? Inafika, kutokana na nini?
Inafika.
Na hizo changamoto. Lakini changamoto nyingine, miundombinu ya barabara zetu.
Okay.
Yako maeneo mengine ambayo tunafika mpaka watu wengine wanasema hivi mlifikafikaje huku, kutokana na nini? Na miundombinu kuwa nini? Kuwa mibovu.
Mibovu.
Lakini taarifa ikitolewa kwa wakati, kama miundombinu ni mizuri, tutafika kwa wakati sana. Kama miundombinu ni mibaya, tutafika ingawa sio kwa kuchelewa huko ambako watu wanafanya nini? Wanakudhani kama taarifa zimefika kwa nini? Kwa wakati.
Kwa
Iqra FM.